Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chetu cha mwendelezo wa kuyachunguza maandiko, na katika somo letu la leo, kichwa cha somo kinaitwa ya kwamba sheria takatifu ya MUNGU. Sheria takatifu ya MUNGU ni amri 10 za MUNGU ambazo ni amri za milele. Pia tutapitia mafungu machache katika Biblia tukapate kuona namna hizi amri 10 tulivyopewa na namna zinavyofanya kazi, kwa sababu kuna wengi wanadai ya kwamba amri hazina kazi tena kwa sababu tunaokolewa kwa njia ya imani na kwa neema. Biblia leo itapata kutuonyesha namna ambavyo hizi amri 10 za MUNGU zinavyoweza kufanya kazi kwa mwanadamu. Karibu na tuombe. Tunakushukuru MUNGU kwa kuwa umependa masaa haya tuendelee kujifunza maneno yako matakatifu. Tufunulie Baba, tukapate kuona ni kwa namna gani sheria zako zinatenda kazi na ni kwa nini uzizileta na ni kwa jinsi gani wanadamu wakizivunja na yeyote ambaye hataweza kuzishika matokeo yake yatakuwa ni nini. Tuongoze Baba, kwa kuwa wewe ni MUNGU, sisi ni watoto wako. Katika jina lako Yesu, amen. Na fungu letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Warumi 7 nalo fungu la 20. Hapo tunaenda kuangalia kwamba sheria ya MUNGU ina tabia gani. Fungu la kwanza tunataka tuijue sheria ya MUNGU ina tabia gani. Karibu msomaji.
Asante. Warumi 7 fungu la 20 nasema, basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Kwa hiyo sheria ya MUNGU ni takatifu na ya haki na njema kamilifu, ni kielelezo cha tabia ya MUNGU. Kwa hiyo tunautambua kwamba hii miili yetu sisi ni miili ambayo imeshakwisha kuitamani dhambi, lakini tunapokuwa katika sheria ya MUNGU, sheria ya MUNGU inatukumbusha kwamba tusipate kutenda dhambi. Pia tutaangalia katika kitabu cha Zaburi 19 fungu la 7. Na tunapokuwa tukiendelea katika haya mafungu na katika huu muktadha tunaouona sisi, kwa hiyo pia tutaangalia katika kitabu cha Zaburi 19 nalo fungu la 7. Hii yote inatuonyesha sheria ya MUNGU kwamba ina tabia gani. Tumeona katika kitabu cha Warumi 7 fungu la 20 kwamba tabia ya MUNGU itatusafisha dhambi. Sheria ambayo ni amri za MUNGU zinapata kutuonyesha sisi kwamba hii ni dhambi, hii sio dhambi. Karibu ndugu msomaji, Zaburi 19 fungu la 7.
Asante. Zaburi 19 fungu la 7 inasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Asante, rudia.
Sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Asante. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba sheria ya MUNGU ni kamilifu. Na sasa tunapokuja katika neno la Kiswahili, mjinga ni mtu asiyeweza kujua. Kwa hiyo kumbe sheria ya MUNGU inatujulisha namna inavyotupasa sisi kutenda, na pia tena inatuburudisha kwa kuwa tunakuwa tukiyatenda mapenzi ya MUNGU. Pia tutaangalia katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 20. Hapa Warumi 3 fungu la 20 tunaona kusudi la sheria ya MUNGU. Kusudi la sheria ya MUNGU. Kwa hiyo kitabu cha Warumi 3 fungu la 20 kitatuonyesha makusudi ya sheria ya MUNGU. Karibu msomaji.
Asante. Warumi 3 fungu la 20 nasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Asante. Kwa hiyo tunapata kuona katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 20 kinatuonyesha ya kwamba Ni kweli hakuna mwanadamu atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria, lakini sheria inapata kutuonyesha ile dhambi ambayo tutapaswa tuitubu, ile dhambi ambayo hatupaswi kuitenda. Sheria ni kama kioo. Kwa hiyo tukisoma tunakwambia kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sheria hunieleza kwamba dhambi ni nini, hudhihirisha dhambi kama kioo kinavyoonyesha uchafu usoni pangu. Sharti niende kwa Yesu kuoshwa. Yaani, ninapokuwa nimetenda dhambi, ninapokuwa ninahisi niko sawa, nikitazama sheria, sheria itanionyesha kwamba mimi ni mdhambi, na nikishatambua mimi ni mdhambi, nitapiga goti na kumwomba Mungu kupitia mwanaye Yesu Kristo nikapate kupata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo kumbe sheria ni kioo kinachoonyesha uchafu wa mwanadamu. Pia tutaangalia katika kitabu cha Warumi 7 fungu la 7. Sheria ya Bwana hudhihirisha nini? Tunataka udhihirisho wa sheria ya Bwana. Karibu ndugu msomaji, kitabu cha Warumi 7 fungu la 7.
Warumi 7 fungu la 7 inasema, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria, kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingalisema usitamani.
Amina. Kwa hiyo bado tunakuja kuona ya kwamba sheria ya Mungu bado ni kioo cha kutuonyesha kwamba huu safi au huu mchafu. Huwezi kuiacha sheria ya Mungu kwa sababu tunaokolewa kwa njia ya neema au tunaokolewa kwa imani. Lakini sheria itabaki pale pale kama kioo cha kukuonyesha wewe ni kwa namna gani unapaswa kufanya masahihisho katika maisha yako. Pia tutaangalia kitabu cha Kutoka 20 fungu la 14 hadi 17. Huu wote ni udhihirishaji wa sheria. Sheria ya Bwana hudhihirisha nini? Sheria ya Bwana inadhihirisha nini katika maisha yetu? Karibu msomaji, Kutoka 20 fungu la 14 hadi 17.
Kutoka 20 fungu la 14 nasema hadi la 17 nasema, usiue, unasema no, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Ndio. Sheria isemayo usitamani, amri 10. Zisome zote. Hapa ndipo kuliko kiwango kikamilifu cha Mungu juu ya maisha mema. Ziliandikwa kwa kidole cha Mungu. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 31:18 na kuwekwa ndani ya sanduku la agano. Hapo utasoma mwenyewe katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 10 fungu la 2. Musa aliandika sheria kuhusu sikukuu za kafara, sadaka, sherehe na kadhalika zilizoandikwa katika kitabu na kwamba kando ya sanduku la agano, ambapo ukisoma Kumbukumbu la Torati 9 fungu 20 mpaka 24, hapo utasoma kwa muda wako. Lakini udhihirisha ya kwamba sheria za Mungu ziliwekwa kama kioo, ziliwekwa ili mwanadamu apate kuishi kupitia hizo. Anapoweza kukosea, ndipo pale atakapoweza kuzipitia sheria za Mungu na kujua ni wapi alipokosa. Kwa hiyo tukirudi katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu 13 hadi 14, tunataka tujue wajibu wangu ni upi kwa ajili ya kukutana na hukumu inayokuja. Kwa kuwa tumekwisha kuona kwamba sheria ipo, na sehemu yoyote utakapoona kwamba kuna sheria, Tambua ndugu mpendwa, kuna hukumu kwa yeyote atakayeweza kuivunja sheria. Taifa letu la Tanzania na taratibu za sheria zake. Pale mtu atakapozivunja zile sheria, anapaswa kuhukumiwa. Je, nimejiandaa vipi kukutana na hizi hukumu? Tusome kitabu cha Mhubiri 12:13 hadi 14.
Kitabu cha Mhubiri 13 hadi 14 inasema, hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Amina. Kwa hiyo kumbe Mungu ataleta kila kazi ya mwanadamu wakati wa mwisho, iwe njema au iwe mbaya. Kazi mbaya tunaitambua kwa kusoma maandiko matakatifu, lakini pia kipimo kikubwa ni amri ya Mungu. Kwa hiyo tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri ni kwamba tenda unavyoona kuwa ni inakupasa wewe ndugu mpendwa, lakini siku ya hukumu Mungu ataleta kazi zako zote ulizozifanya. Sasa ni wakati wa wewe mwenyewe kujitafakari kwamba unatenda kazi gani. Na tutaangalia kitabu cha Yakobo 2 fungu la 10 hadi 12. Tunaangalia wajibu wangu ni upi kwa ajili ya kukutana na hukumu inayokuja. Wajibu wangu ni nini? Mimi kama Mkristo wa kweli, wajibu wangu ni kuhakikisha wanadamu wenzangu wamepata kuijua kweli. Mimi wajibu wangu ni kuacha dhambi na kumfuata Kristo. Je, wajibu wako wewe ni nini ndugu mpendwa? Na kupendekezea kwa Mungu ya kwamba pia wewe wajibu wako kuacha dhambi na kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, na pia kuitenda kazi ya Mungu, kwa kuwa watendakazi wa Mungu ni wachache. Ni wachache ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa dhati. Wengine wanafanya kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Lakini ningependa kukupendekezea mpendwa, tuifanye kazi ya Mungu ili Yesu atakaporudi tukapate kumlaki nasi mbinguni tukapate kung'aa kama jua. Karibu ndugu msomaji katika kitabu cha Yakobo 2 fungu la 10 hadi 12.
Yakobo 2 fungu la
10 hadi 12.
10 hadi 12 nasema, maana mtu awaye yote atakayeishika sheria yote, ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini, pia alisema usiue. Basi ijapokuwa hukuzini, lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru.
Amina. Kwa hiyo kumbe tunachokuja kukiona ni kwamba wakati wa mwisho dunia itahukumiwa kwa njia ya sheria. Yaani huyu aliyesema usiibe ndiye aliyesema usizini. Aliyesema ikumbuke siku ya Sabato itakase ndiye aliyesema usimshuhudie jirani yako uongo. Na katika hizi 10, unapokuwa umekosa katika moja, unapokuwa umeondoa amri za Mungu kwa mapenzi yako mwenyewe. Kwa kuwa kuna baadhi ya watu wamezitangua sheria za Mungu. Mtu anatoa usiabudu miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Watu wamebadilisha sheria hizo. Kwa hiyo kwa yeyote aliyebadilisha sheria, maana yake ni kwamba hahitaji kwenda kurithi ufalme wa mbingu. Na pia yeyote ambaye anapanga siku yake ya kuabudu tofauti na taratibu za Biblia inavyosema, katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 8 anakuambia ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Siku sita fanya kazi na utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Watu wengi wameitangua amri ya 4.
Na kuanzisha taratibu zao. Lakini tukiona katika kitabu cha Yakobo 2 fungu la 10 mpaka 12, anatuonyesha kabisa ya kwamba atakayevunja moja amevunja yote. Ndugu yangu, na kupendekezea kwa Mungu ya kwamba rejea katika maandiko ukapate kushika amri zake, ukapate kutenda vile Mungu alivyokuwa ametuagiza sisi. Tutaangalia katika kitabu cha Mathayo 5 fungu la 17 hadi 19. Je, nyinyi mliobadilisha amri hizo, ninyi mnaoenenda katika mapenzi yenu, je, Masihi wetu Kristo ni kweli alibadilisha sheria wakati amekuja duniani akaishi kama mwanadamu? Je, ni kweli alibadilisha sheria? Karibu ndugu msomaji, Mathayo 5:17 hadi 19.
Mathayo 5:17 hadi 19 inasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Amina.
Hadi 19.
Ndio, hadi 19.
Basi mtu yoyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbingu. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbingu.
Amina. Kwa hiyo hapa tunaona Kristo mwenyewe anakuja duniani akaishi miaka 33 na nusu, bado alizishika amri, bado alienenda sawasawa na amri, na anasisitiza ya kwamba mtu atakayeivunja, yeye amesema ya kwamba dunia na kila kitu kitapita, lakini katika sheria za Mungu hata yodi, zile nukta haziwezi kupita. Katika maandishi unayoyaona yamepita, kuna zile nukta, kuna zile koma, haitapita hata yodi moja. Sasa wewe ndugu yangu uliyeamua kuvunja sheria za Mungu na kuweka utaratibu wako mwenyewe, ni kwa namna gani unaweza kumkosea Mungu? Ni kweli kila mwanadamu ana dhambi, anahitaji msamaha wa Mungu, lakini kwa hayo ya kutangua amri za Mungu na kuweka zako, fanya marekebisho angali bado ni mchana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Kristo pia hakuweza kutangua amri, na alisema hata mwisho utakapofika ni kwamba amri hizi ni za milele, hazibadiliki na hazifutiki, kwa sababu amri kumi za Mungu ni tabia halisi ya Mungu. Tutaangalia katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 31. Tutapata kuona ya kwamba je, kule kumpokea Yesu kwa njia ya imani kunawabadilisha sheria? Kwa sababu tumempokea Yesu kwa njia ya imani, je, kunaweza kukubadilishia wewe sheria kwamba sheria haitumiki tena, tutatumia tu imani? Karibu ndugu msomaji, Warumi 3:31.
Warumi 3:31 anasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha! Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Amina. Kwa hiyo tunachokuja kukiona ni kwamba hatuwezi kubatilisha sheria kwa njia ya imani, lakini tunapomwamini Kristo tunaithibitisha sheria yake, tunathibitisha amri kumi za Mungu kwa kumwamini Kristo. Lakini yeyote anayekubali ya kwamba anaokolewa kwa imani pasipo kushika sheria za Mungu, kwa sababu amri kumi za Mungu ni tabia ya Mungu, ndugu yangu, mbinguni utapasikia, utafufuliwa katika ufufuo wa pili, kwa sababu wale wote kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo 20 watakaofufuka katika ufufuo wa kwanza ni wale wanaozishika amri kumi za Mungu. Sasa tutaenda kwa haraka kidogo ili tupate kuona namna ambavyo Mungu mwenyewe au dunia yote itahukumiwa kwa namna gani? Tutaangalia katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu la 14. Watakaookolewa mwishoni ni watu wa namna gani? Karibu ndugu msomaji.
Ufunuo 22 fungu la 14 nasema, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Ndiyo. Amina. Kwa hiyo tukiangalia katika kitabu cha Ufunuo kinasema heri wazifuao, heri wabadilishao matendo yao. Heri mtu aliyekubali kufunikwa na vazi la Kristo na kuifata sheria, atakuwa anakula katika ule mti wa uzima ambao utakuwa ni mti upo kwa ajili ya sisi wanadamu ambao tutakao urithi ufalme wa mbingu. Pia tutasoma katika fungu letu la mwisho la Yohana 5 fungu la 10 hadi 11. Yohana 5 fungu la 10 hadi 11. Ni ahadi gani ya ajabu ambayo Yesu amewapa wale ambao wanazishika amri zake? Kuna ahadi hapa ambayo Kristo ameitoa kwa watu watakaokuwa wanazitunza amri zake. Ni ahadi ya namna gani? Karibu ndugu msomaji, Yohana 5 fungu la 10 hadi 11.
Asante. Yohana 5 fungu la 10 hadi 11 anasema, kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende. Amina.
Amina. Hadi 11.
Ya Yohana 5 fungu la 10 hadi 11.
Amina. Kwa hiyo kumbe katika hizi amri za Kristo tunapata uponyaji. Tunamwona huyu mtu aliyekuwa hawezi, lakini Kristo akamponya katika Sabato. Ilikuwa ni siku ya Sabato, na hata Wayahudi walijaribu kumuuliza, lakini yeye alichokisema kwamba huyu aliyeniponya ndiye aliyeniambia nijitwike godoro niondoke. Kwa hiyo Kristo mwenyewe ndiye ametupatia hizi amri 10, na Kristo mwenyewe ndiye aliyetuelekeza namna ya kuzishika na kuzifanya. Kwa hiyo ndugu yangu, nipende kukupendekezea kwamba amri 10 ni za milele. Amri 10 za Mungu haziwezi kufutika kamwe. Dunia na kila kitu kitapita, lakini kitu kisichoweza kupita ni amri 10 za Mungu. Ningependa ndugu yangu tushirikiane katika kuyachunguza maandiko, tukapate kusoma na kuelewa ni kwa namna gani mapokeo ya wanadamu yalivyo na ni kwa namna gani taratibu za Mungu zinabidi tufate. Tofauti na hapo, yeyote atakayeshindwa kuzitunza amri 10 za Mungu katika ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka, atakuwa amelala katika mavumbi ya ardhi, au atakuwa katika lile kundi la shetani na Gogu na Magogu watakaojiandaa katika kushambulia Yerusalemu mpya. Ukiwa kama msafiri wa kwenda mbinguni, na kusihi sana ufuate taratibu Mungu alizoziweka, ushike amri 10 za Mungu. Ni nyepesi kwa mtu aliyejitoa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni nyepesi kwa msafiri wa kwenda mbinguni, ila ni ngumu sana kwa mtu aliyefanya moyo wake kuwa mgumu, kwa sababu wewe huwezi kuzifuata kwa matakwa yako. Muombe Mungu, funga, omba, piga magoti, mwambie Mungu, mimi nina dhambi ya uasherati. Mungu, mimi nina dhambi ya wizi. Mungu, mimi ni mwongo. Mungu atakupigania nawe utaiacha dhambi hiyo na utakuwa miongoni mwa watu wanaozishika sheria za Mungu. Wito wangu jioni ya leo ni kukuomba ndugu yangu ya kwamba yachunguze maisha yako.
Yaangalie mapito yako, ni wapi ulipo, ni nini au ni wapi au ni kipi kinachokusababisha uende tofauti na sheria za Mungu, nawe ukapate kumwomba Mungu akusaidie. Kwa sababu tunapoangalia katika Biblia Biblia inasema ya kwamba kama chui angeliweza kubadilisha madoa ya ngozi yake, ndivyo na sisi pia tunaweza kubadilisha tabia zetu, tutende mema au tutende maovu. Lakini kwa sababu wale wanyama hawawezi, au wewe mwenyewe kubadilisha nywele za kichwa chako ziwe nyeupe au nyeusi, huwezi. Ndivyo sisi tusivyoweza kutenda mema, lakini kwa kumtegemea Mungu tunatenda mema. Karibu sana katika vipindi vingine vinavyoendelea. Tutaendelea kujifunza masomo mengi. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Son of God TV Online. Pia dondosha comment yako hapo chini, maswali tunayajibu. Pia kuna changamoto za aina yoyote tutaendelea kujifunza wote. Mimi na wewe ni wanafunzi katika shule ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukiwa tunaongozwa na Mungu Baba pekee. Sisi ni vyombo tu vinavyotumika katika nyakati hizi za kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Inatupasa kuyajua maandiko matakatifu ili tukapate kuwafundisha na wenzetu Masihi, ujumbe ukapate kuhubiriwa katika dunia yote, ili Masihi aje na akute kundi kubwa sana likimgoja katika kuurithi ufalme wa mbingu. Asante sana kwa kutumia muda wako kuyasikiliza mafundisho haya ambayo Mungu amependa tujifunze leo, na tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu uketie mahali pa siri juu mbinguni. Mbariki mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii anayesikiliza mafundisho haya. Baba, tambua ya kwamba wewe ndio umependa tujifunze, lakini sisi wanadamu tuna mioyo migumu. Roho wako Mtakatifu akaingie na kutubadilisha na kutuonyesha namna gani tunapaswa kuenenda katika amri zako. Wale waliokuwa wamezivunja amri zako na kwenda kuabudu siku ya kwanza ya juma, wale waliozivunja amri zako na kuabudu siku ya sita ya juma, wakitupa sabato yako na kuona kana kwamba haina kazi, wakumbushe kwamba atakayevunja amri moja katika 10 atahukumiwa. Zote zinafaa kushikwa. Baba, tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukikusii Baba, tukikuomba, na hata sisi tunaofuata siku ya saba tunazivunja amri zako, tuongoze na kutupigania ya kwamba wote tukapate kurudi na kujua ya kwamba ni kwa namna gani inatufaa tufanye. Tunaomba haya machache Baba, tukiamini ya kwamba utatulinda, utatuongoza na utatusaidia kuzishika amri zako, na siku utakaporudi kuhukumu ulimwengu, sisi tutarukaruka kama ndama kukulaki mawinguni. Tunaomba haya machache katika jina lako Yesu, amen. Karibu katika vipindi vingine vinavyoendelea, na karibu sana mpendwa katika masomo mengine. Asante na siku njema.